Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban ayuha almubarakun alafadil. Allah subhanahu wa ta'ala as'aluhu an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah, akatukusanya tena kesho peponi kwa ajili yake biidhnillah katika viwanja vyake. Wasia wangu unaenda kwa vijana wenzangu waliopo katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu ambao umebadilika system na silsila ile ya zamani iliyokuwepo. Sasa vijana wengi wamekuwa na tabia za kishaitani na tabia zisizopendeza. Wallahi alazim, sio vijana wanaojikita katika dini wala sio vijana ambao wanajikita katika masala ya dunia. Wote imekuwa ni mtihani. Lakini niseme laisa aljamalu bithiyabin tuzayyinuna inna jamala jamala alilmi waladabi, si uzuri wa mavazi tunayovaa tukajipamba tunavyojipamba, isipokuwa uzuri ni adabu na elimu. Imekosekana elimu sasa hivi, imekosekana adabu kwa vijana. Ndio maana vijana tumekuwa tunatolewa katika vijana wema, bali tunaingizwa katika vijana waliokuwa waovu. Hii tabia inaturudisha sisi nyuma. Mtume anatuambia mathalu sadiqu salih wa mathalu sadiqu su. Kwa sababu yetu sisi tumekosa kuandamana na marafiki wazuri. Mtume akatuambia mathalu sadiqu salih, mfano rafiki mzuri, kahamilul misk, mfano wake ni mbeba miski. Imma an yashtari minka wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, unaweza ukiandamana naye utapata harufu nzuri au akakuuzia miski. Yani ukiwa na rafiki aliyekuwa bora sawa sahihi, basi atakuelekeza katika sehemu zinazopendeza. Lakini mathalu sadiqu su, mfano rafiki mbaya, kanafiqil kir, kama mfua vyuma. Imma an tajida minhu rihatan tayyiba au rihatan mumkinata, unaweza ukapata kutoka kwake harufu mbovu sana. Wa imma an yahrika thiyabak, au anaweza akaiunguza nguo yako. Manake ukiandamana na rafiki aliyekuwa hakupeleki pazuri, basi siku zote utakuwa ni mbaya mbaya, ulimwengu utakusifia kwa ubaya. Na ndio vijana wengi sasa hivi tumewaona wale wabaya, tukawafuata, tukachukua njia zao, tukapotea. Imekuwa sasa hatusifiwi kwa jema, imekuwa sasa hatusifiwi kwa zuri, bali tunasifiwa kwa mabaya. Vijana wote, hayo ndio maneno kutoka kwa wazazi wetu. Wallahi alazim, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambieni katika Qur'anul Karim, siku ya ambayo atakuja kuuma mwanadamu vidole vyake, yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Leo kidole changu na kiuma hivi, bora nisingelimfanya mtu fulani kwa rafiki. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza mimi katika utajo pale uliponijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, huyu ni shetani ndiye anetuchukua akatupeleka huko katika ubaya. Mathalu sadiqu salih, mfano rafiki mzuri ndio andamana naye, mfano rafiki mbaya achana naye. Ikhtar karinaka wastafihi tafakhura inna alkarina ila almakarini yunsab wada'i alkadhuba fala yakun laka sahiba inna alkadhuba yashinu hurran yushab hadhari hadhari masahabata allaimi fa innahu yu'di kama yu'di sahihu alajrab. Usiwe na marafiki wabaya. Rafiki wabaya ukiwa rafiki yako atakupeleka pabaya. Ulimwengu umepotea. Leo ukijiona katika masala ya dini unaonekana ni mtu unapenda sifa au unapenda mambo kadha kadha, na ukina vijana huo hawataki kujikita katika mambo ya dini, huwa wanajikita katika masala ya usanii, masala ya ulimwengu ulikopo sasa hivi. Ati mtu anataka umaarufu duniani, anataka ustaa, hayo ya nini? Sisi hatukuielekea dunia, bali tumeielekea akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.